Sharti za mtu anayewajibikiwa kutoa zakatul fitri ni sharti ngapi? Sharti tatu ambazo zinamwajibikia mtu kuweza kutoa zakatul fitri. Sharti tatu zinamwajibikia mtu kutoa zakatul fitri. Na hizi ndizo nyeti ambazo Muislamu utajikagua, je, umo katika hizi? Ikiwa utajikuta kama katika hizi wewe haumo, basi wewe zakatul fitri haufai kutoa. Na ikiwa utajikuta katika hizi umo, basi wewe zakatul fitri ni wajibu kwako kuweza kuitoa kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sharti ya kwanza katika nini mtu ambaye anafaa kutoa zakatul fitri? Alislam. Sharti ya kwanza awe ni Muislamu. Sharti ya kwanza awe ni Muislamu. Kwa maana hiyo mtu asiyekuwa Muislamu ambaye ni kafiri haruhusiwi kutoa zakatul fitri. Kwa nini? Kwa kuwa zakatul fitri ni ibada. Zakatul fitri ni ibada ambayo imewekwa hasa kwa watu hasa, tulifasiri kule, ambayo inapelekwa kwa watu hasa. Sharti ya kwanza kwa Muislamu. Kafiri hafai kutoa zakatul fitri. Je, murtad, mtu ambaye katoka katika Uislamu kenda katika Ukristo au kenda katika ukafiri, je, huyu anafaa kutoa zakatul fitri? Huyu hafai kutoa zakatul fitri kwa kuwa kishapoteza sharti ya kwanza ambayo ni mtu kuwa Muislamu. Sharti ya pili ya mtu kutoa zakatul fitri inayomwajibikia mtu, kigezo cha pili kinachomwajibikia mtu ili aweze kutoa zakatul fitri, kigezo cha pili ni kudiriki siku au saa au nyakati miongoni mwa nyakati za Ramadhani na siku au nyakati au saa katika nyakati za mwezi wa Shawwal. Tunatoa mfano hapa ili iweze kueleweka. Sharti ya kudiriki Ramadhani. Tayari mtu umediriki Ramadhani tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 29. Mtu umediriki Ramadhani. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya mtu akafa kabla la Idi haijaingia au kabla mwezi haujaonekana, tukajua kwamba kesho ni mwezi wa Shawwali, kesho ndio la Idi. Huyu mtu amekufa ndani ya siku hiyo, hatujauona mwezi, tayari huyu mtu hatotoa zakatul fitri. Kwa nini? Kwa kuwa amediriki nyakati moja, nyakati ya pili hakuidiriki ambayo ni nyakati ya Shawwali. Sa mtu unapaswa kudiriki nyakati ya kwanza, nyakati ya Ramadhani moja na nyakati ya mwezi mtukufu wa Shawwali na mwezi wa kufuata mwezi ambao ni mwezi wa Shawwali. Nyakati mbili hizi ukizidiriki ndani yake, basi hapo wewe unafaa kutoa zakatul fitri. Suala kama jinsi tumeeleza, mtu akifa tayari tumeshaona mwezi, tunasema kwamba kesho ni la Idi, mwezi umeshaonekana. Kwamba mtu akawa amekufa hali ya kuwa amediriki Ramadhani, katika kudiriki Ramadhani na mwezi wa Shawwali akawa ameudiriki ingawa kwa dakika moja tu, basi huyu ni wajibu wake kuweza kumtolea zakatul fitri ingawa amekufa na familia ina uwezo au imeingia katika vigezo vya nini, vya kuweza kutoa zakatul fitri. Ama sharti ya tatu, sharti ya pili, nimechukua sharti ya tatu kabla sharti ya pili. Sharti ambayo ni ya pili ndio ambayo ningeingia ni mtu kupata nini? Kupata rasio ya kutumia siku ile ya Eid, usiku wake ule na mchana wake. Sasa ikiwa mtu atakuwa na ziada ya nini? Ziada ya ile rasio, basi huyo anawajibikiwa kutoa nini? Kutoa zakatul fitri. Mfano, ikiwa kwamba mtu atakuwa yeye kwa siku anatumia, yeye na familia yake wanatumia rasio ya franka 10,000 kwa marundi mfano, au kwa dola au kwa euro mfano, kwa siku mtu anatumia euro 10, yani ndio rasio ya yeye na familia yake. Basi huyu mtu yeye katika kutoa zakatul fitri ni lazima awe na ile rasio ya kuweza kujitosheleza usiku wake na mchana wake, kadhalika akawa yuko na ziada katika kile cha ziada, hiki ndicho ambacho atakachokitoa zakatul fitri, ambayo ni ya pili. Ya tatu ndio kudiriki nini? Kudiriki siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani na kudiriki nini? Na kudiriki moja miongoni mwa masaa au mwa nyakati za mwezi wa Shawwali. Huyu mtu anafaa kufanya nini? Kutoa zakatul fitri, ambazo ni tatu tumezipitia. Na hapa kuna kauli ambayo mpaka wanazuoni akasema na ni sunna hata kuitolea mimba nini zakatul fitri. Inajuzu mwanamama yuko mjamzito anaweza kuitolea nini mimba yake zakatul fitri.